Warahmatullahi wabarakatuh.
Inshallah. Tunaweza kuanza.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa jukwaa hili la Sheikh Yusuf Diwan, jukwaa ambalo limekuwa likija kila siku ya Alhamis. Hakika ndani ya jukwaa hili kumekuwa na faida mbalimbali, kwa sababu utaratibu ambao Sheikh ameweka ni kuwa na mwaliko, kualika wageni kila wiki, kunakuwa na mgeni maalum. Na kwa kipekee kabisa niseme kwamba hii imekuwa ni wiki bora katika wiki zote ambazo zimetangulia, kwa sababu leo tumepata bahati ya kipekee. Mgeni rasmi ambaye anatawalia jukwaa hili la leo ni Samahat Sheikhuna Al-Aziz صاحب الفخامة أخي المبجل والمعظم والمحترم والمعتمد في عصرنا هذا، yani tunaye hapa inshallah, ambaye yeye ndio atatawalia cha kusemwa siku ya leo ni Sheikhuna hapa Alhadi Musa. Kama ambavyo unavyoona tayari tuko naye hapa. Ni heshima ya kipekee ambayo Sheikh Yusuf Diwani leo ameipata katika senta hii au katika ofisi yake hii. Bila shaka nawe na imani utapata faida kubwa sana kumsikiliza Sheikhuna atasema nini, kile kizuri ambacho atakisema kiweze kutusaidia na kutufaa katika wakati tuliokuwa nao kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Langu jina ni Dr. Sabas El Kubra. Mimi natengeneza njia tu kutoa nafasi ya kualika ndugu jamaa wote popote mlipo. Na imani kipindi hichi au jukwaa hili la Sheikh Yusuf Diwani limekuwa mashuhuri sana kwa sasa, ni mamia kwa maelfu ya watu ambao wanafuatilia, nawe ni miongoni mwa hao. Na kama ndo kwanza mara ya kwanza wewe umepata bahati kufuatilia, fahamu tayari kuna mamia na maelfu ya watu wanafuatilia sana kokote nchini na hata nje ya nchi, kwa maana mataifa mbalimbali wamekuwa wakifaidika sana. Kipindi kinakuwa kina utaratibu ufuatao. Sheikhuna mgeni wetu anazungumza mada yoyote ile ambayo yeye ametuandalia yeye. Yani yeye ndio ambaye anajua anatuandalia kitu gani leo, anataka atulishe nini, tuko tayari kupokea. Kwa ajili hiyo hakuja peke yake, kaja na delegation yake nzuri mashallah, yote naona tunao mashekhe hapa ambao wako nyuma yake, na ni msafara mkubwa, takriban watu kadhaa ambao wamekuja nao. Ni ishara kwamba Sheikhuna hawezi kwenda mahala akaenda mwenyewe bwana, lazima awe na watu kwa ajili ya kusindikiza msafara wake. Mwenyezi Mungu amuie radhi. Ufupi wa maneno, naomba tu mimi nilisitokuwa na jambo la kusema siku ya leo. Mbele yetu hapo tunao majambo haya, na ni ishara ya kwamba hii ni saini ya Sheikh Yusuf Diwani. Ukiona hizi dawau ni miongoni mwa kauli ile ile tunaishi kwamba man yaishu mufakkiru li nafsihi faqat fasaishun saghira wa man yaishu mufakkiru li nafsi wa ghairi fasaishu adhima. Huu ni utaratibu tu kwamba mtu ambaye anaishi akijifikiria mwenyewe, mtu binafsi binafsi tu, ana elimu yake basi ni yake peke yake tu, ataishi akiwa ni mtu mdogo sana. Lakini yule ambaye anaishi anajifikiria yeye na kufikiria wengine wapate kile ambacho yeye anajua, kile ambacho yeye anapata, na watu waweze kunufaika na yeye, huyu mtu ataishi akiwa ni adhim. Ndio kitu ambacho Sheikh Diwani anakuwa amejitahidi sana kuweza kuona si tu elimu ya dini bali hata elimu ya tibu yuko vizuri, na kama unavyoona hapa ameweza kuandaa mazingira mbalimbali. Mambo haya yako mbele yetu, dawa mbalimbali ambazo ziko hapa. Twende pamoja nami, tusicheleweshe wakati, tumsikilize mwalimu Sheikhuna Al-Aziz ambaye yuko tayari kutupa madini, na baadaye mwisho mwenyeji wetu kwa utaratibu wake ndio huwa anatufikishia mada naye pia maalum mwishoni, baada ya mgeni rasmi kufikisha kile ambacho umma unakitarajia. Kwa hivyo twende pamoja nami moja kwa moja na mkaribu shekhe wetu, yeye ndio ambaye atazungumza mada. Kumbuka ni ile ambayo yeye ameipangilia, ndio tutaipokea sisi. Sheikhuna Al-Aziz, karibu sana sisi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hamdan lillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Thumma salatu ba'd wassalamu ala sayyidina Muhammadin sahibil barakat wa ala alihi wa sahbihi ulil fadli wal khairat wa ba'd. Walillahi alhamdu, ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba leo kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara ya kwanza nafika katika kituo hiki adhim, kituo kitukufu kinachoongozwa na Sheikh Yusuf Ad-Diwani hafidhahullah na mwenzake Sheikh Sabas Al-Kubra, kituo maarufu hapa Kizuiani, Bahrul Maarifa. Na walillahi alhamdu, nimefuatana na mashaikh. Sheikh Ali Kizegero yuko hapa, ambaye ni katibu wa baraza la mashekhe mkoa wa Dar es Salaam.
Sahih.
Sheikh Diwani mwenyewe akiwa ni mjumbe wa baraza la mashekhe
Mashallah.
Naam.
mkoa wa Dar es Salaam.
Sahih.
Lakini Sheikh Abdullah Mpugusi Dai
Tayib.
al-Kabir yuko hapa, na Khalifa Uthman
Naam.
Bagamoyo yote yuko hapa anaiwakilisha.
Ya salam.
Ni mambo makubwa na ni fursa kubwa ambayo tumeipata leo kutembelea kituo hiki.
Sahih.
Na mimi leo ningependa nizungumzie maudhui hii kwamba mada ninayotaka kuzungumza inayosema, mada yenyewe ni neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam, bu'istu liutammima makarim al-akhlaq,
Sallallahu alayhi wasallam.
Tayib.
nimetumwa ili kuja kutimiza tabia njema. Hii ndiyo mada ambayo imebebwa na maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani al-ajilla, kama tunavyojua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema innama bu'istu liutammima makarim al-akhlaq, kwamba si vingine nimetumwa ili kuja kutimiza tabia njema. Hii innama nawaachia kina Sabas, wanapenda wao kuchambua mambo haya. Sisi huwa tunapitaga tu,
Subhanallah.
sisi huwa tunapita ala tul.
Yalla.
Ni adatul hasri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba si vingine kwamba yeye ametumwa kuja kutimiza tabia njema.
Aywa.
Na anaposema liutamima, maana yake ni kwamba manabii waliokuwa kabla yake walifanya kazi hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mtume wa mwisho alitanguliwa na manabii kadhaa ambao nao walifundisha tabia njema, walifundisha maadili. Lakini maadili hayo amekuja kuyakamilisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi
Ndipo pale Ibn al-Qayyim rahimahullah akasema, ad-dinu khuluqun, dini ni maadili, dini ni tabia njema.
Tayib.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowapa unabii mitume yake yote, kilichofuata ni elimu ambayo iliyoambatana na tabia njema, elimu ya kumjua yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini walifundisha tabia njema katika jamii, katika jamii ambazo watu walikuwa wanaishi kama wanyama, walikuwa hawajui neno hisani, walikuwa hawajui neno kusamehe, walikuwa hawajui yani muamalati wa namna yote walikuwa hawana katika maisha yao ya kijamii. Manabii wamewakuta watu katika sura hiyo, wakafanya kazi ya kuwafanya watu namna gani wanaamiliana katika maisha, namna gani wataishi katika insania, katika utu na ubinadamu. Wakafundisha mambo kadha wa kadha ambayo yatawafanya yawalete katika utu na ubinadamu wao. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jaa liyutammima makarim al-akhlaq, amekuja ili aje kutimiza hizi tabia njema ambazo manabii waliokuwa kabla yake walizianza.
Sahih.
Na ukiangalia kazi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifanya Makka, aliishi nayo hata kabla nubuwa, kabla hajapewa utume. Alikuwa ni mtu halimun, alikuwa mtu sadiq, alikuwa mtu amin, ni mpole, mkweli, muaminifu. Hata akapewa jina lile la Sadiqul Amin kabla risala, kabla ya utume. Kufaru al-Arab walikuwa wakimtambua Muhammadun sallallahu alaihi wasallam huwa Sadiqul Amin, ni mkweli na ni muaminifu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na hata amana zao walikuwa wakizihifadhi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Sallallahu alayhi
Sallallahu alayhi wasallam.
wasallam. Ni makarim al-akhlaq, tabia njema. Aliweza kuwasaidia watu wazima, aliweza kuwahurumia watoto wadogo. Watu wazima wanatakiwa waheshimiwe katika jumla ya tabia njema.
na wadogo wahurumiwe. Laisa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwaqir kabirana, si katika sisi Waislamu yule ambaye awahurumii wadogo. Yeye akiwaona wadogo ni kuwaonea tu, iwe wadogo kwa maana ya kimadaraka, iwe wadogo kwa maana ya umri, iwe wadogo kwa namna yote ile, yeye kazi yake ni kuwaonea ama kuwadhulumu kwa sababu tu ya udogo wao. Huyu si katika Waislamu. Lakini pia si katika sisi ambaye asiyewaheshimu watu wazima, watu wakubwa ambao waliomzidi yeye kiumri au kimadaraka. Kama uwaheshimu hao, we unapoteza sehemu ya nafasi katika nafasi za maadili katika Uislamu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivyo, akisaidia watu wazima. Nakumbuka hata kisa kimoja pale Makka, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopita mara moja akamkuta mama mmoja mtu mzima, aguza, bibi kizee, lakini alikuwa na mzigo wake wa kuni anahangaika nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika pale, alichofanya ni kumsaidia yule bibi, akamsaidia mzigo wake ule, na hali ya kuwa bibi hamjui kwamba huyu ndiye Muhammadun Rasulullah, huyu ndiye Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu, hamjui.
Sallallahu alaihi wasallam.
Basi akamsaidia mzigo wake mpaka nyumbani kwake. Yule mama kanat kafira, alikuwa ni kafir bado. Basi kilichotokea baada ya kufika pale, yule mama kabla mtume kwenda zake kutaka kuondoka, akamwita akamwambia, kijana njoo. Akamwambia, hapa Maka sijapatapo kuona kijana mwema kuliko wewe. Wewe ni kijana una tabia ambazo vijana wengi wa Maka hawanazo. Umenisaidia, Mungu akubariki, akujaze kila la kheri. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kumwambia lolote, yule mama akamuuliza, lakini wewe ni kijana wa wapi hasa? Nataka nikuhusie jambo. Hapa Maka kuna kijana huyo anaitwa Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kijana huyu nakuhusia usije ukamfuata ukaharibika kama yeye. Ni kijana ambaye amekuja hapa anadai kwamba la ilaha illa Allah, kwamba ana Mola wake huyo anaitwa Allah, kwamba anatutaka watu wote tumfuate yeye tu. Amekuja hapa ametufarakanisha na watoto wetu, anatangaza kwamba yeye ni mtume, tuache miungu yetu. Na kuhusia usije ukamfuata kijana huyo, ni kijana mbaya sana huyo.
Allahu akbar.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza bibi, unamjua huyo kijana? Akasema la, simjui na wala sina haja ya kumjua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ana huwa Muhammad, bibi, mimi ndiye Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndiye wewe Muhammad? Naam. Ndiye wewe ambaye watu wanakusema kwa ubaya kwamba umekuja kufarakanisha watu, una akhlaqi ambazo sizo. Ndio akasema naam, ana huwa Muhammad. Fanataqat bishahada, kile kibibi kizee pale pale kikatamka shahada, kikasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah.
Allahu akbar.
Naam.
Akaslimu, akakubali utume wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bimakarimihi, kwa sababu ya tabia zake, kwa sababu ya adabu za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Yani watu wengi waliingia katika Uislamu kwa sababu ya tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ni mfano mmoja. Hata yule Arabi ambaye aliyekuja akataka kumkata kichwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na upanga wake ukaanguka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaushika ule upanga akamwambia, sasa nani atakayekuokoa ewe Muhammad? Yule bwana hana la kusema. Mtume akamwacha huru. Ingekuwa ni mimi na wewe ungemmaliza, kwa sababu walitaka kukumaliza. Tazameni Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka, baada fathi Makka, ameiteka Makka, maadui zake wamekuwa chini yake, la haula lahum wala quwwa, hawana namna yoyote, wako mbele yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anawauliza, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum al-yawm, hivi mnadhani leo nitawafanya nini?
Allahu akbar.
Maana sulta, nguvu yote ninayo mimi, mnadhani nitawafanya nini?
Sahih.
Walichofanya ni kujishaua shaua kwa maneno mazuri, Ibnul Karim walahul Karim, wakamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
الله. صلى الله عليه وسلم.
Allahu akbar.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia basi idhhabu fa antum tulaqa, nendeni bwana, mko huru.
صح. Naam.
Qala kama qala akhuhu Yusuf alayhi salatu wassalam,
Ya Allah.
Allahu akbar.
kama Yusuf aliwaambia ndugu zake kule, la tathriba alaykum al-yawm, na ndivyo alivyosema Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Aywa. Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
kwa watu wa Makka, idhhabu fa antum tulaqa. Ni makarim al-akhlaqi, ni kusamehe.
Sah.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisamehe, ni katika tabia nzuri.
Naam. Sahih.
Na sisi leo katika Uislamu inatosha kuwaingiza watu katika dini hii tukufu kwa tabia zetu nzuri kama Waislamu, na wala si kusema sana, ni kutenda sana, kufanya sana Uislamu, kuwatendea watu Uislamu.
Sahih. Sahih. Naam.
Inatosha kuwa ni dawa kubwa kabisa ya kuwafanya watu waone uzuri wa dini hii tukufu ya Kiislamu.
Sahih.
Innama bu'istu liutammima makarim al-akhlaq, si vingine mimi nimetumwa ili kuja kutimiza tabia njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila upande, ukimwangalia alipoishi na wakeze, utamuona khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli.
طيب.
Anatufundisha namna ya muamala na wake zetu.
صحيح.
Mbora wenu nyinyi ni yule aliye mbora kwa wake zake, namna anavyoishi na wake zake, anaishi katika sura gani, anawasumbulia, anawanyanyasa, anawaonea, anawanyima haki zao.
صحيح.
Na mimi ni mbora kwa wake zangu.
ما شاء الله.
Anatufundisha muamala, namna ya kuishi na wake, waashiruhunna bilma'rufi, ishini na wanawake hawa kwa namna nzuri.
طيب. صح.
Lakini si hivyo tu, ukimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika eneo la watoto, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mapenzi, alitufundisha huruma, kuwapenda watoto. Mnaona alivyokuwa akiwapenda watoto wake, alivyokuwa akiwapenda Hasan na Hussein,
نعم.
sayyida shababi ahli aljanna, Hasan na Hussein alikuwa akiwapenda ghayatul hub,
طيب.
kiasi kwamba akasema man ahabba Husainan faqad ahabbani, au man ahabbahuma faqad ahabbani, wa man abghadahuma faqad aghbadani, faqad amenikasirisha mimi, mwenye kuwa kasirikia Hasan na Hussein.
صحيح. نعم.
Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja anatoa khutba ya Ijumaa, tahamaki Hasan na Hussein wanakuja mbele yake, anakata khutba, anashuka, anawabeba Hasan na Hussein, alafu anasema innama sadaqa Allahu alazim, innama amwalukum wa auladukum fitna.
Allahu akbar.
يلا.
Nimekata khutba yangu kwa sababu ya watoto hawa. Anaonyesha mapenzi.
صحيح.
Ni katika tabia njema hizo.
نعم.
Mtume anasujudu, anakuja Hussein wa huwa sajidun, anapanda juu ya mgongo wake, yuthilu sujud, anarefusha sijda ili mtoto aendelee kucheza.
Ya Allah.
نعم.
Mimi na wewe unaweza kumbidua hivi, ukaliona ile toto ni shetani. Mtoto wa mwaka mmoja, miwili, mitatu anakuja anakupanda kwenye sala. Mstareheshe. Mtume karefusha sijda
صح.
Allahu
ili aendelee kucheza.
نعم.
Mimi na wewe ungeona ile toto ni la ajabu kabisa. Tuwapende watoto wetu katika tarbiyatul Islam, ni kuwapenda watoto.
صحيح.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mlezi.
sallallahu alayhi wasallam.
Tena ukiangalia huko katika hukukul aulad ni mlango mpana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza haki za watoto kabla almilad wa baada almilad. Kabla mtoto hajazaliwa ndani ya tumbo ana haki zake.
صحيح.
Mama ale chakula cha namna gani, mama alindwe ili mtoto yule akue kwa namna nzuri kabla hajazaliwa. Uislamu unalinda haki za watoto.
صحيح.
Wa baada almiladi, kuna haki nyingi pale baada ya kuzaliwa. Kupewa jina zuri, kuna khitani pale afanyiwe sunna ya khitani, kupewa jina zuri katika majina yanayofaa,
صحيح. صحيح.
kuchungwa na kuhifadhiwa min alhawadith, asije akadhuriwa na vitu mbalimbali. Yote haya ni katika makarim al-akhlaq, ni katika tabia njema, katika tarbia ya kuwalea watoto.
صحيح.
Kwamba watoto hawa baada ya kuzaa ni lazima watazamwe na wana haki zao mbalimbali. Inna min haqqi alwalidi ala waladihi an yuallimahu alkitab, haki ya kumsomesha mtoto, kwamba haitoshi kumzaa mtoto alafu humsomeshi ukamwacha tu anahangaika, la, asome, hiyo ni haki yake. Kwa hiyo utaona kwamba katika jumla ya makarim al-akhlaq, ukienda Mtume sallallahu alaihi wasallam katika upande wa majirani ametufundisha juu ya kuishi na majirani zetu.
صحيح.
Katika Uislamu utaona kuna jirani ana haki moja, kuna jirani ana haki mbili, kuna jirani ana haki tatu. Zote hizi ni katika samahatul Islam na makarim al-akhlaq islamia, katika ukarimu wa Uislamu, samaha ya Uislamu, katika tabia njema za Uislamu. Jirani ambaye ana haki moja ni jirani yako ghairu muslim wa ghairi dhi qaraba, sio Muislamu wala hana ukaribu na wewe, sio ndugu yako, lakini unaishi naye, ana haki moja, haki ya ujirani. Akrim jaraka walau kana kafiran, huyu ni jirani yako. Lakini jirani yule ambaye mwenye haki mbili ni yule ambaye ni jirani yako alafu ni Muislamu mwenzako, ana haki ya ujirani na ana haki ya Uislamu.
صحيح.
Na kuna jirani ana haki tatu, ni yule ambaye ni jamaa yako pia, ni jirani yako, Muislamu mwenzako, lakini pia ni jamaa yako kiudugu, ana haki tatu. Tazama Uislamu unavyotazama haki mbalimbali, na hapa utaona muashara au alaqa baina almuslimina wa ghairihim, kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, namna gani Uislamu umetuelekeza kuishi vizuri na watu wasiokuwa Waislamu.
صحيح.
Uislamu katika jumla ya samaha yake, na ndio maana leo tunaweza, na yote ni katika samahatul Islam,
طيب.
tunaweza kula pamoja na wasiokuwa Waislamu, tunaweza kucheza pamoja na wasiokuwa Waislamu, tunaweza kutibiwa na wasiokuwa Waislamu, tunaweza kusoma kwao wasiokuwa Waislamu. Yote ni katika samahatul Islam.
طيب.
Lau Uislamu ungekataza haya kwamba hamuwezi, tungekuwa na maisha magumu sana,
حقيقة.
kwamba Uislamu usingeturuhusu kuchanganyika nao, tungeishi vipi katika ulimwengu huu?
Ingekuwa mtihani mzito.
Lakini katika samahatul Islam unasema hapana, nenda katibiwe na daktari yule, wa inkana John au Peter wa ghairu,
صحيح. نعم. طيب. نعم.
nenda kakope kwa Peter, kwa John, nenda
صحيح. نعم.
Kanunue.
kasome. Yani muamalat, mahusiano yale yote ni katika samaha ya Uislamu, ukarimu na usamehevu wa Uislamu, kwa sababu alislamu dinul insania, ni dini inayokubaliana na hali zote za mwanadamu.
صحيح.
Sio dini ambayo haitoi haki au haizingatii haki za kibinadamu. Ni akmalul adyan, ni dini iliyokamilika min kulli nahia, katika kila upande, min nahiyati siyasiya, min nahiyati al-ijtimaiya, min nahiyati al-iqtisadiya. Uislamu ni dini imekamilika. Sasa haiwezekani dini iliyokamilika isiwe na maelekezo ya kuishi na watu wa dini nyingine,
صحيح.
isitoe maelekezo juu ya kuamiliana na watu wa imani nyingine. Hiyo itakuwa ni dini na mapungufu makubwa. Na yote haya ni katika makarimil akhlaq, ni katika tabia njema. Ad-dinu khuluqun, dini Ibn al-Qayyim anasema ni tabia njema. Na ndiyo maana ukitaka kujua ad-dinu khuluqun, dini ni maadili, ishi katika ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouliza sahaba zake, atadruna manil muflis, mnamjua ni nani aliyefilisika?
Sallallahu alayhi wasallam.
نعم.
Wakasema innal muflisa fina man la dirhama lahu wala mataa, aliyefilisika kwetu ni yule ambaye hana fenicha, hana fedha, hana mzigo. Ndio mtu aliyefilisika, hana kitu, yani lofa.
طيب.
Mtume akawatoa katika mtazamo huo, akamwambia la, innal muflisa min ummati, aliyefilisika katika umma wangu, chukueni mtazamo huu, man yati yawma alqiyamati bisalatin wa zakatin wa salatin wa hajjin, ni yule ambaye atakuja siku ya kiyama ameswali, amefunga, ametoa zaka, amekwenda hija. Wa yati wa qad shatama hadha, tazama, atakuja amemtukana huyu, wa qadhafa hadha, na amemsingizia machafu ya zina huyu, wa daraba hadha, na amempiga huyu, wasafaka dama hadha, na amemwaga damu ya huyu, Wa akala mala hadha, na amekula mali kwa haramu ya huyu. Wa kitachotokea, na hayo yote aliyotaja Mtume hapa sallallahu alaihi wasallam ni mambo ya kimaadili: kumpiga mtu, kumtukana mtu, kula haki ya mtu, kumwaga damu ya mtu, na vyote ni makosa ya kimaadili.
Sahihi. Sahihi.
Sasa siku ya Kiyama, fayukhadhu hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, yatachukuliwa sasa, walipwe wale wote ambao aliyewakosea. Wewe ndio uliwatukana, uliwapiga, ulivunja heshima zao, ulifanya hiki na kile. Sasa yatachukuliwa mema yako ili walipe wao, kila mmoja uliyemkosea. Fa in faniyat hasanatuhu, ikiwa huyu mtendaji huyu mema yake sasa yamekwisha, ashamlipa huyu aliyempiga, huyu aliyevunja heshima yake, huyu aliyemzungumzia, aliyemsingizia machafu, huyu aliyemwaga damu yake, huyu aliyekula mali yake kwa haramu, mema yako yashaisha sasa kuwalipa wao. Kinachotokea, Mtume anasema ukhidha min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha fi nnar waliyadhu billah, yatachukuliwa makosa yao, atatupiwa yeye, kisha atatupwa motoni. Tazama shekhe, huyu mtu alisali, alifunga, alitoa zaka, alikwenda hija, lakini kwa sababu alikosa makarim al-akhlaq amekwenda motoni.
Sahihi.
Kumbe dini si kuswali, si kufunga.
Naam.
Hizi ni arkanul islami tu, ni nguzo tu za Kiislamu, lakini dini yenyewe ni namna ya kuishi na watu,
Naam. Sahihi.
ukajiepusha na yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni ibadat, lakini dini ni tabia njema, na hapo ndipo wanapofeli watu wengi sana.
Sahihi.
Leo ukiangalia Sheikh Yusuf, mathalan unakwenda msikitini, Waislamu wengi wako hivyo, upendo haupo, Waislamu hawapendani, japokuwa wanasali katika msikiti mmoja.
Naam. Naam. Moja, ndiyo.
Unaweza kukuta watu wanasali katika msikiti mmoja mwezi mzima, msikiti huo wanakutana na hawajapeana mikono, hawajasalimiana, lakini wanasali fi masjidin wahid, katika msikiti mmoja.
Naam.
Au mtu swala ya Ijumaa anaridhia kwamba amemaliza sala ya Ijumaa, anatoka hajapeana mkono hata na Muislamu mmoja. Ile tasafahu fa innahu yudhhibu alghillu fi qulubikum, musafaha ule kupeana mikono kunaondosha mafundo katika nyoyo zenu.
Naam. Naam. Sahihi.
Lakini Muislamu wa leo anaridhia kwamba salamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, huyu hajampa mkono wala huyu hajampa mkono, tunaondoka kila mtu na lake. Anachoona yeye Uislamu ni kwamba amemfuata Mwenyezi Mungu pale, amefuata kufanya ibada, khalas imeisha. Lakini kumbe Mwenyezi Mungu kwake haiko hivyo, kwa sababu ametuleta pale katika jamaa, tunakutana katika sala ya jamaa kwa manafia, kuna manufaa mengi sana, sio kwamba tuswali na tutoke.
Sahihi. Naam. Sahihi.
Ingekuwa hoja tu ungesali nyumbani kwako, lakini kwa nini tunakutana msikitini?
Hakika.
Kuna maaribu ukhra, kuna mambo mengine ya kijamii yanatufanya pale tukutane, tubadilishane mawazo,
Sahihi. Sahihi.
tuondoshane mafundo. Kama watu walihasimiana, wakutane, wamalize yao, wapate nasaha, wapate mauidha. Kuna fawaidi nyingi za mtu kuswali msikitini.
Sahihi.
Katika jumla ya faida ni Waislamu kuletwa pamoja.
Sahihi.
Hakuna dini ambayo inawafanya watu wake, waumini wake wapate fursa ya kukutana kama Uislamu. Fil yawm, mara tano tunakutana,
Hakika. Naam. Sahihi.
ni mkutano wa kila siku.
Kila siku.
Kila wiki tunakutana Ijumaa,
Naam.
mkutano mkubwa.
Naam.
Kila mwaka tunakutana haji, Mu'tamaru al-khairi al-alami as-sanawi, mkutano wa kimataifa wa kheri wa kila mwaka ambao hakuna mfano duniani na hakuna ambaye anaweza kualika watu mkutano kama ule dunia nzima.
Sahihi. Sahihi.
Hakuna awe rais yoyote wala mfalme yoyote.
Naam.
Ni mkutano ambaye mualikaji ni Ibrahimu alayhi salatu wassalam, kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq.
طيب. طيب.
Watu wanakuja kwa mwaliko wa Mwenyezi Mungu wa zamani aliyeutoa Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam.
طيب.
Ni mkutano wa kimataifa uko Makka, lakini bado Waislamu hatuutumii mikutano hii au fursa hizi. Leo angalia, tunachukiana hapa, tunakwenda Maka, tunakutana kwenye mahema, Tutakutana pale Arafa au Mina, ya usiyempenda kaja.
Naam. Tayib.
Alafu hata kule Maka watu watusalimiane, huyu si ndo jamaa diwani, si ndo huyu? Lakini mtu anajiona kaja hija, sio kwamba atumie ile fursa, tuligombana huko Bongo, huko Dar es Salaam.
Allahu Akbar.
Naam.
Safishe sasa.
Sasa hapa ngoja nimsalimie huyu bwana kwa ajili ya Allah.
Naam.
Yani fanya hivyo kwa ajili ya Allah, hata kama moyo wako ni mgumu kwamba huyu Alhadi bwana, huyu huyu diwani, huyu Sabasi, watu wananikera, lakini kwa ajili ya Allah, salamu alaikum bwana.
Sahih. Naam. Naam.
Tuko Makka, tuko haram.
Sahih.
Yani ni mkutano mu'tamarul khairi alalami sanawi, lakini hautunufaishi.
La ilaha.
Hautunufaishi. Yani Waislamu wanakwenda pale bado wanarudi huku ni zero.
No.
Mwenyezi Mungu anawakusanya pale, wanaletwa pamoja, wanaacha tofauti zao zote, madhahibu yao yote, wanakwenda wanasali nyuma ya imamu mmoja. Sijui kama kuna maimamu wawili pale, ni imamu mmoja, wote tunasali pale.
Hakuna mambo mawili.
Lakini tukitoka hapo tukirudi mitaani kwetu, Uswahili ni ule ule, chuki za kimadhahib, tunabughudhiana, tunapoteza nguvu zetu, tunapoteza umoja wetu.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo utaona kwamba Uislamu katika jumla ya makarim al-akhlaq umewafanya Waislamu wawe wamoja na umetuwekea sababu nyingi za kuwa wamoja, ili tuwe na tabia zilizo nzuri.
Sahih. Naam.
Bi khulasa, nihitimishe kwa maneno ya Ahmad Shauqi rahmatullahi alayhi, amiru shuara, aliposema innama al-umamu akhlaquhum ma baqiyat fa in hum dhahabat akhlaquhum dhahabu.
Tayib.
Hakika umma wowote, taifa lolote, address, anwani yao ya kuwa ni umma uliostaarabika ni zile tabia zao, na zikiondoka zile tabia zao ni sawa na kusema ilo taifa ni taifa mfu, halipo, halina maana.
Naam.
Yani utambulisho wa taifa lililostaarabika ni kuwa na watu ambao wenye maadili.
Sahih.
Leo kama mna vijana, mna taifa la vijana ambao hawana maadili, kazi ni kutukana, hawana heshima na mtu yoyote. Ilo taifa ni taifa mfu, ni taifa mfu kabisa,
Bisa.
Kabisa.
ni taifa ambalo halina makarim al-akhlaqi, halina maadili. Mtu yoyote wanaweza kumchamba, wanasema kina mama, wanaweza kumtukana tusi lolote, wala hawachagui, awe mkubwa awe mdogo, awe na cheo, awe kiongozi wa dini, awe wa serikali. Watu hawaogopi kutukana, hawaogopi kusema lolote lile. Sasa ukiona taifa la namna hilo, ni sawa na kusema taifa hilo halipo. Taifa lolote adresi yake kwamba ni taifa la watu waungwana, ni tabia na maadili ya watu wake.
Sahih.
Kwa hiyo vijana wa Kiislamu na vijana wa Kitanzania kwa ujumla, ili tuwe na heshima, ili tuwe na ustaarabu, ni lazima tupambike kwa tabia njema, makarim al-akhlaq.
Sahih.
Na tabia nzuri ziko nyingi, tabia njema ziko nyingi, na hakuna asiyejua kwamba hii ni tabia njema, hii ni tabia mbaya, hii ni tabia inampendeza Mwenyezi Mungu, hii haimpendezi Mwenyezi Mungu. Hakuna asiyejua. Kwa hiyo ni juu yako wewe kwa khiari kwamba nifanye hili nimridhishe Mwenyezi Mungu niende peponi, au nifanye hili lisilofaa nijifurahishe nafsi yangu, lakini hatimaye nitakwenda mahala pasipofaa, waliyadhu billah. Kwa haya machache, kama nilivyosema al-akhi al-karim, kwamba nimefurahi kuja hapa kutembelea kituo hiki cha Bahru al-Maarifa,
Naam. Mashallah.
Tayib.
na nimeona kazi nzuri, tadawau ya ibadallah au tadawau ibadallah, naona iko hapa
Naam. Hakika.
Huu ni mkono wa Idi.
mkono wa Idi, mashallah.
Aiwa. Huu ni mujarabu kwa ajili ya majambo ya wanamume kuwa imara.
Ndio, hasa kwa sisi wenye mathna wa thulatha, lazima ije waladaina, hiyo ndo waladaina mazidi, hivi hivi utakufa.
Aiwa.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo mimi nawashukuru na Mwenyezi Mungu atubariki sana.
Mashallah.
Allahu amin.
Mashallah, mashallah.
Wallahu waliyu tawfiq, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nisikuchosheni, tunakwenda moja kwa moja kumsikiliza Sayyidina Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah wara'ah. Yeye atakuja kuhitimisha kwa dakika chache ambazo zimebakia, ni utaratibu wake tu, kwa sababu ndio mwenyeji wetu, mwenye jukwaa lake. Sasa yeye tunampa nafasi aweze kutuambia kile ambacho naye leo anataka aseme, tuweze kunufaika naye insha Allah. Karibu sana Sheikh Diwan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairil anbiya Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ikhwani, ndugu zangu, kwanza nipeleke shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini kadhalika nimshukuru Sheikh wangu, kiongozi wangu Sheikh Alhadi Musa Salum. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwanza ampe umri mrefu sana wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa sababu kwanza ni miongoni mwa watu ambao hutukimbilia sana pale ambapo tunapowahitaji, kwa cheo chake na hadhi yake na nafasi ambayo alikuwa nayo, si rahisi kuwa mwepesi kiasi hiki cha kumkimbilia kila mtu, hasa pale ambapo anapomhitaji. Yani tulipomweleza katika suala la jukwaa letu, wallahi hakusita, alisema insha Allah naliweka katika ratiba, Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, tukifika salama katika siku hiyo insha Allah nami nitahudhuria katika jukwaa. Tunajivunia sana kwa sababu si rahisi kutokana na nafasi ambayo alokuwa nayo. Basi tuna sisi tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu ampe kheri nyingi, amnusuru kutokana na shari ya kila mwenye shari, lakini kadhalika ampe neema za dunia na akhera. Lakini kadhalika jambo la pili ametuasa kama vijana ya kwamba lazima tuwe ni watu ambao wenye tabia njema, kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa maana tabia njema ndiyo kila kitu. Lau kama utakuwa msomi utakavyokuwa msomi, lakini tabia zikiwa mbovu, basi usomi wako hauna maana yoyote. Lakini kadhalika uwe na fedha utakavyokuwa na fedha, lakini ukiwa ni mtu ambao katika upande wa tabia njema kwako ni zero, basi ni sawa na mtu ambaye asokuwa na kitu. Kwa hiyo tumepata wasia mzuri sana ambao inatakiwa tuishi nao, na huu wasia mimi naweza kusema tunaweza kuhifadhi na kuandika kwa wino wa dhahabu, kwa sababu ni wasia utaishi miaka mingi sana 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 na utakuwa na natija kubwa sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, katika jukwaa lililopita, kwa maana la siku ya Alhamisi ambayo iliyopita, tulitoa maelekezo ya namna ya kuitumia ndimu kwa ajili ya kudhibiti athari za kihasad na zile athari za kijini, na tukasema inshallah biidhnillah tutakuja kuendelea katika jukwaa letu hili la siku hii ya leo. Kwa hiyo inshallah, baada ya wasia mzuri kutoka kwa Sheikh, basi mimi naendelea kwa uchache sana, alafu inshallah biidhnillah tutakuwa tumemaliza jukwaa letu katika siku hii ya leo biidhnillah. Miongoni mwa mambo ambayo yanaweza yakajitokeza, maana tuliulizwa swali ambalo lilibaki kuwa linahitajika kujibiwa. Je, kuna wale vijana ambao huwa wanafanya vitu vinavyoitwa al-adatu sirriya, kwa maana kujichua kwa lugha nyingine, au ile lugha nyingine wanaita nini? Yani wanamume anatumia mkono wake kama ndio mke wake. Je, masturbation. Je, hili jambo linaweza likasababishwa na kitu gani hasa kwa vijana wengi? Na je, kwa kutumia hiki kitu kinachoitwa al-laimun, kwa maana ndimu, kwa mujibu wa maelekezo ya Ibn Qayyim al-Jawziyya, tunaweza kuitumia kwa utaratibu gani ili kunusurika na mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Amesema qala Sheikhul Islam, amesema Sheikhul Islam ambaye si mwingine ni Ibn Taymiyyah huyu mwamba, yeye anasema waqad yatanakahu al-insu wal-jin wa yuladu bainahuma waladun. Hawa anasema kuna wakati mwanadamu anaweza wakakutana katika tendo la ndoa, Baina ya mwanamume wa kibinadamu na mwanamke wa kimajini, na baina ya mwanamke wa kijini na mwanamume wa kibinadamu, na hapa pakafanyika tendo la ndoa. Basi na hivi ndio vile vile ambavyo pia anaweza kumvaa jini akamvaa mwanadamu, kwa maana sheitani anaweza kumvaa mwanadamu na akamsababisha huyu mwanadamu kuwa ni mtu ambaye anapenda sana kujichua, hali ambayo inaweza ikaleta athari na mashakili katika afya na maisha ya binadamu. Na hii pia si katika makarimil akhlaq, si katika tabia njema. Hebu katika tabia njema twende katika ule utaratibu ambao alitueleza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tuoe ili tuishi katika hali ambayo ilikuwa sawa sawa. Wa hadha kathirun ma'rufun, na haya mambo ni mengi sana na yanajulikana sana. Waqad dhakara alulamau sirra dhalika watakallamu alayhi, wanawavyoni wengi tayari wameshayaelezea haya, lakini kadhalika na wakaweka katika mizani na wakaeleza kwa ufasaha wa hali ya juu. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaweza kujikuta wanaingia katika hili jambo la kujichua mara kwa mara, masturbation, lakini sababu yake inawezekana kukawa na shaitan miongoni mwa hawa al-awashiq. Mashaitani ashiqi hawa wanaweza wakamsababisha mtu akawa katika mashakil kama haya. Lakini kuna baadhi ya wanawake, kuna aina nne za wanawake ambao wanasibiwa sana na hali ya hawa mashaitani, na nataka niseme kwa uchache sana zile aghrad zake, kwa maana viashiria vyake, lakini kadhalika na namna gani sasa tunaweza kuitumia ndimu biidhnillah subhanahu wa ta'ala ili kunusurika dhidi ya mashakili haya. Ukimsoma Ahmadul Buni qaddasallahu sirra, mwamba huyu anasema aljinnu lashiq yuhibbu arba asnafi minan nisa, hawa majini ashiq wanapenda aina nne za wanawake, yani wanaofanya matendo haya, basi mara nyingi sana wanajikuta wamesibiwa na sheitani huyu anaitwa sheitani ashiq au sheitani mahaba. Wa kwanza, allati tarqusu amama almaraya, mara nyingi sana ni yule ambaye anayependa sana kucheza akiwa hivi hivi, yani katoka kuoga mathalan, alafu bado hajavaa nguo, alafu yuko pale katika kioo anajitazama, akiwa wakati huo anakuwa anacheza cheza pale kwa namna fulani fulani, basi shetani ashiq au shetani mahaba hupenda sana mandhari yale na humvaa mtu huyu na kuanza kumletea athari. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa kina dada na kina mama wanapokwenda kuoga wasiwe wanafanya michezo hiyo ya kucheza pale mbele ya dressing table yake, si nzuri sana, inaweza ikamletea athari akajikuta anaingia katika mashakili haya. Lakini wa pili, allati tabki fi llaili, yule ambaye anapenda sana kulia nyakati za usiku. Hata ukiudhiwa nyakati za usiku, subiria asubuhi mzee, inaweza ikakuletea shida kama unalialia sana nyakati zile za usiku, kwa sababu zile wanaita zile almanna, chembe chembe kinga zinakuwa dhaifu unapotoa machozi. Kwa hiyo shetani ana uwezo wa kuingia katika mwili akafanya lolote katika hali za namna hiyo. Lakini akasema mtu wa tatu, allati tanamu anasema munbabitatan ala batniha, ni yule ambaye anayependa sana kulalia tumbo lake. Yani baadhi ya kina dada huwa wanapenda sana nyakati za usiku wanapolala, analala hivi amelalia tumbo. Sasa hii ina hatari sana, inampelekea yule shetani ashiq kumtamani sana mwanamke anayelala katika mfumo wa namna hii, na hatimaye kuingia katika mwili wake na kuanza kuleta madhara ya hapa na pale. Kifudifudi. Aiwa, taib. Shekhe ananikumbusha, anasema yule mwanamke anayelala kifudifudi, hii ni hatari, ni aina ya mlalo ambao unamkaribisha shetani mahaba, anaweza akaleta madhara kwa yule ambaye anapenda sana kulala mlalo wa kifudifudi. Lakini kadhalika wanne, allati tughanni fil hamam, ni yule ambaye akiwa kule bafuni huku anaimba, yani yuko bafuni alafu anaimba kama kataarabu fulani hivi au singeli fulani, yuko bafuni anaoga huyo huyu ana hatari ya kusibiwa na shetani huyo ambaye anaitwa ashiki. Kwa hiyo hizi tabia tuziepuke sana ili kunusurika na mashakili haya. Sasa kwa haraka haraka niende katika aghrad, viashiria vya mtu ambaye inawezekana akawa tayari anajikuta katika mashaka haya. Jambo la kwanza, alkhumulu walkasl, ni mtu kuwa anapuuza mambo muhimu, Na kuwa mvivu sana katika majambo, awe mwanamke au mwanamume, mara nyingi utamuona hivyo. Lile jambo muhimu yeye ndo anapuuza, mpaka mnamshangaa huyu mtu namna gani, hili lina umuhimu kwake mwenyewe, lakini anapuuza. Lakini walkaslu, na uvivu kupita kiasi, yani anakuwa hivyo, yani mara nyingi inatokea hali za namna hiyo. Lakini jambo la pili, ashuuru daimu bitabi walkhumul, mara kadhaa mtu huyo atakuwa anahisi mwili unachoka sana, hali ya kuwa hana alichokifanya, yani hana kazi yoyote ya msingi aliyofanya, lakini mwili unaripoti kuchoka sana. Hii ni miongoni mwa hali za mtu ambaye alosibiwa na shetani mahaba. Wasudau, lakini kadhalika na maumivu makali ya kichwa ambayo hayajatambulika kidaktari. Akienda hospitalini akifanyiwa vipimo anaambiwa mbona sisi tunaona hamna shida, lakini yeye anakuwa anaumwa. Lakini jambo jingine, al-itharatu al-jinsiya. Hapa sasa kuna yule ambaye alosibiwa na masala haya ya huyu sheitani mahaba, kuna wakati anakuwa anapenda sana tendo la ndoa, lakini cha ajabu sio kwa mkewe au kwa mumewe, anakuwa anapenda kwa watu wengine. Akiwa kwa mume wake hataki wala haoni haja ya kuwa katika tendo hilo, au akiwa na mkewe hataki wala haoni haja kuwa katika jambo hilo, na wakati mwingine viungo husika vinakataa kabisa kueliendea lile jambo husika. Kwa kweli ni hatari sana sana sana. Lakini dalili nyingine, ashuuru daimu bil itharat ma ikhtilamin mutakarrir. Lakini kadhalika ni mtu kuwa na anapata ndoto nyingi sana za ajabu ajabu, yani ndoto za mtu anashiriki tendo la ndoa akiwa ni mwanamume au ni mwanamke, anaota sana ndoto za namna hiyo. Hizi ni ishara ambazo zinazopelekea kukujuza kwamba inawezekana upo katika tatizo la kusibiwa na aina ya sheitani huyu ambao wanaitwa al-ashiq. Lakini kadhalika miongoni mwa dalili zingine, an-nufuru min al-ibadat, ni mtu kukimbia ibada. Yani masala ya kiibada yeye mbali kabisa kwake. Kila akisikia muadhin anaadhini, hata kama yuko ndani ya msikiti atatoka msikitini, mradi asiswali tu, asifanye ibada tu, basi ni hatari. Inawezekana kuwa katika hali za namna hii, kwa maana al-ibtiadu attamu ani salati wal ibadati wal adhkar. Ndio utamwona mtu anakimbia sehemu kukiwa na adhkar, masala yoyote ya kidini, we humuoni mahala hapo, anakuwa ni mtu anakimbia kimbia na kwepa kwepa katika sehemu za namna hiyo. Lakini kadhalika nufuru min azauja, kama ni mwanamke atakuwa anamkimbia mume wake, anamwambia sijisikii, na kama ni mwanamke naye atakuwa anamkimbia mume wake, basi limbadi watakuwa wanakimbiana, kila mmoja anakuwa hana habari na mwenzake. Lakini kadhalika alibtiadu ani shariki alhaya, na kila mmoja anataka akae mwenyewe mwenyewe peke yake peke yake. Mizozo inakuwa mingi, magomvi yanakuwa mengi, mitafaruku ya hapa na pale inakuwa mikubwa sana, kwa sababu ya watu ambao walosibiwa na athari na hatari ambayo inayotokana na huyu shaitani mahaba. Sasa kukawa na taratibu ambazo zimeelezwa na wana wa vyuoni, Ahmadul Buni qaddasallahu sirra, na hata ukimsoma Ibnu Qayyim naye pia ameeleza kwa ufasaha katika matumizi ya ndimu. Nasema zichukuliwe zile ndimu, kwa maana ndimu mbili mpaka ndimu tatu, mtu akamulie katika maji yake ya kuoga. Alafu ni vema kama mtu huyu ataweza kusoma Ayatul Kursi pamoja na Muawadhatain, alafu aoge yale maji kwa maana ndani ya masiku 21 au wiki tatu zinazofatana. Lau kama atafanya hivi biidhnillah, fa inna shaitana alashiqa, hakika ushaitani ambao ni ashiq, bila shaka ataondoka haraka sana katika mwili wa mtu huyu, na huyu sasa ataanza kuona ndoa inakwenda vizuri kabisa biidhnillah. Lakini ikiwa ameleta athari kwa mwanamume katika kuliendea vyema tendo la ndoa, ndio maana tukaa tumekuandalia hapa kitu kinachoitwa mkono wa Idi. Mkono wa Idi ndio mpango mzima, ni mujarrab sana kwa ajili ya kuondosha athar, kwa sababu kuna vitu vinavyoitwa irtikhaul arbita. Kwa maana mtu anapofanya ile aladatu sirria, basi ile misuli huwa ina tabia ya kutanuka au kuvutika hivi, hivyo itafanya zile alinsibabu dima, msisimko wa damu utakuwa mdogo kuelekea katika maeneo husika, hivyo itamfanya mtu kuwa anakuwa nusu mlingoti. Lau kama utaweza kutumia mkono wa Idi, basi utakuwa Mlingoti kamili na mambo yatakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mkono wa Idi ndiyo mpango mzima biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, katika jukwaa letu hili la siku ya leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumepata mengi na mazuri. Na hapo tuna hiyo haqul mujarrab. Hii sasa ni kwa ajili ya sihri. Hii ni kwa ajili ya sihr, na hasa kwa wale ambao waliokula au wakameza mauchawi. Kuna watu wanaota wanalishwa, hii ni nzuri sana sana sana. Alhamdulillah, kuna ndugu zangu wa Somali, wao wanaipenda sana hii kwa sababu ina utendaji wa haraka sana, na unapoinywa tu tayari utaisikia namna inavyofanya. Kwa kweli alhamdulillahi rabbil alamin, masala ya kisihri. Na kuna sihru alkhariji wa sihru ad-dakhili. Kuna uchawi ulio nje, kwa maana upo nje ya mwili unaleta athari ukiwa huko, na kuna uchawi ambao upo ndani ya mwili unaleta athari ukiwa ndani ya mwili. Yani uchawi ulio ndani ndio ule ambao unaweza kusababisha maradhi. Kudama anasema miongoni mwa uchawi upo uchawi ambao unaua, na upo ambao kanuni yake ni kutengeneza maradhi tu, na upo uchawi kanuni yake ni kumziwia mume kutoweza kuliendea tendo la ndoa. Upo uchawi wa namna hiyo, na upo uchawi ambao mtu anaweza akafungwa kuliendea tendo la ndoa kwa mtu maalum au kwa watu maalum. Ndio kuna baadhi ya nyakati mtu ana wake wawili, akienda kwa mke huyu yuko vizuri kabisa, akienda kwa mwingine jambo linashindikana. Sasa hizi kuna wakati sihri zinaweza kufanya hivyo, au kuna wakati mtu akiwa anaweza akawa na mke hapa Dar es Salaam mathalan, kisha baada ya hapo akitoka kwenda Morogoro, akasema akaenda kule Morogoro mathalan na akaoa mke mwingine kule, jambo linakuwa gumu. Kumbe rabtu hizi ni kwa ajili ya watu wa maeneo hayo, lakini maeneo mengine yanakuwa iko sawa, ila akienda eneo fulani mambo yanashindikana. Basi haqul mujarrab ni mujarrab zaidi kwa kumaliza mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hasa ukiipata kwa dozi kamili mambo ni mazuri biidhnillahi alkarim, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah nafikiri kwa leo tutakuwa nimeishia hapa katika jukwaa letu la siku ya leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tayari tumepata Saidina Yusuf Diwani ameeleza namna ambavyo ameweza kutufanulia. Ni mada ambayo ilofanya kazi na alioeleza vizuri sana, na watu wakawa wanaitaka sana mada hii ya ndimu, kwa sababu kuna watu kadhaa walijaribu kufanya hivyo na wameona matokeo mazuri. Mmoja katika watu wamepiga simu moja kwa moja kabisa, wanasema tunashukuru darsa zenu ni njema, kwa sababu tumetumia chumvi ile imetusaidia sana. Lakini wengine wanasema nimetumia ndimu, nimeona mabadiliko katika mwili wangu. Ni ishara njema, Mwenyezi Mungu azidi kuwafanyia wepesi. Anatuombea dua kwamba jukwaa liendelee kutoa darsa hizi mbalimbali ili mambo yaweze kwenda vizuri. Inshallah kheri itapatikana. Na nikwambie kwamba mwisho wa jukwaa la leo ndio maandalizi ya jukwaa la wiki inayofuata Alhamis, na mambo yatakuwa mazuri hapa hapa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulikuwa naye mwalimu shekhe wetu, kiongozi wetu, bwana mkubwa Saidina Alhadi Musa, na akiambatana na timu yake ambayo iko nayo hapa, kama ambavyo alivyotueleza, walillahi alhamd. Tunakwambia tu kwamba yashike aliyozungumza ili usije kulaumu siku ya siku kwamba hukusikia. Yeye amefikisha na ujumbe umefika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.